Daudi Yanga.
Naam.
Zipo taarifa za Khalid Aucho na Faisal Salum Mtoto kukosekana katika mchezo dhidi ya Azam, na nyinyi mnajinasibu kwamba hamjawahi kupoteza hapa, haiwezi kuwa pengo kwenu?
Yanga ifungiki msimu huu. Yaani pale kiungo kwanza inabidi niwafahamishe wachezaji wa Azam na uongozi wa Azam na wale mashabiki ambao walikuwa wajui, yule Diarra golikipa wetu ni kiungo, mbali ya kucheza nafasi ya golikipa ni kiungo. Hii nafasi anaweza kacheza, tunamchukua Diarra anasimama pale kama namba 6, naona? Alafu anachukuliwa mtu kama Shwaboy anasimama namba 10, naona? Anakuja tunachukua Yannick Bangala anacheza pale katika pale juu, anakuwa tayari tumemaliza shughuli. Kwa hiyo kwamba pengo la kuto kuwepo Aucho pamoja na Faisal kwetu sisi haiwezi kutuumiza kichwa, kwa sababu kuna wachezaji ambao mbadala wake. Yanga sasa hivi kila nafasi moja ina wachezaji zaidi ya watatu na kuendelea. Kwa hiyo kwamba sisi tofauti na kidogo na timu zingine ndogo ndogo, kwa sababu Yanga sasa hivi ni timu kubwa sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Unaposema tofauti na timu ndogo ndogo unamaanisha nini?
Unajua Yanga sasa hivi level yake ya kucheza ni level ya kucheza na timu kubwa kubwa. Hata ndio maana tukaomba tupewe hata yule bingwa.
Mafunzo kubwa.
Mafunzo ni kubwa, lakini sio kama Yanga. Yanga ni kubwa zaidi. Kwa sababu Yanga sasa hivi tuseme tukizungumzia kwenye uhalisia, hata tukipewa bingwa wa AFCON ile hawezi akachomoka. Kila siku nawaambia watu tukipewa ile bingwa wa AFCON Yanga lazima tutapata ushindi, kwa sababu ndo level ambayo Yanga sasa hivi tuliofikia wa kucheza na Atletico Madrid, Barcelona, kucheza na Real Madrid, kucheza na Manchester United, kukutana na kitimu kibovu kibovu kama Arsenal hivi, tunaweza tukakipiga hata goli 3, kama Chelsea tunaweza tukampiga goli 2 hivi.
Namna ambavyo unajinasibu, nisikia afisa habari wa jirani kwenu pale Simba Sports anasema wao kimataifa, nyinyi mechi za kirafiki kila siku.
Unajua Unajua yule yeye anazungumza kwa upeo wake, lakini hiyo anaposema kimataifa kila siku, wakati wanaenda kuaga kesho kutwa tu hayo mashindano ya kombe la shirikisho.
panga ni kuchagua.
Sio wanacheza, walikuwa wanacheza klabu bingwa. Sio wametolewa, hawapo tena klabu bingwa. Wametolewa kule, wapo huku, wamekutana vitimu dhaifu viwili vitatu hapa wamekutana navyo, wamefanikiwa kupita, wameingia kwenye makundi na kesho kutwa wanakuja kuaga hilo kundi. Wanarudi mtaani.
Upende usipende watafuzu.
Hiyo wanaongea tu blaza. Hawezi kufuzu, mimi ndo nakwambia. Yaani Hamna cha kuweka kitu.
mmeweka nini?
Mimi nimetazama tu mechi zao Simba wanavyocheza. Walikuwa yani tuseme uwezo wao kiuwanjani kwenye uhalisia uwezo wao bado ni mdogo sana. Tofauti na wao wanavyozungumza. Unajua watu wanavyozungumza Simba, waona labda ni timu ambayo ni kubwa sana. Kumbe ukija kuiangalia kwenye uhalisia ni kamnyama tu kadogo ambako mimi nawafanisha na fisi, mnyama ambaye hana shepu, mnyama ambaye hajui kuwinda, ni mnyama ambaye mviziaji. Simba anavizia. Kavizia safari katika haya mashindano amekutana na vitimu vibovu vibovu amecheza navyo. Zile timu ambazo zimecheza na Simba kwenye kombe la shirikisho, tungecheza nao Yanga, wale wote tulikuwa tunawapiga nyumbani na ugenini, tulikuwa tunawafunga wale kuanzia magoli 3 na kuendelea juu. Nyumbani na ugenini, mimi ndo nakwambia. Kwa hiyo
mlikuwepo na wa Nigeria waliwatoa raundi ya kwanza.
Hatukucheza na hawa, tuliocheza nao sisi wale kidogo timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kimpira. Tofauti na Simba anacheza na hivi timu vidogo vidogo. Hivi ni vitimu vya kawaida sana ambao mimi nawafanisha kama na mwadui tu wenye hela au majimaji. Yaani kwamba ni timu ambazo za kawaida sana ambazo Simba amekutana nazo msimu huu, ana bahati sana. Tuseme kwamba ili uamini hilo kwamba Simba hawajui, angalia mechi kesho kutwa nini ambacho kitakuja kufuata hapo katika mechi yao ya mwisho.
Na ikitokea amefuzu, mimi Daudi unaniahidi nini?
Hawezi kufuzu hata kwa dawa, yani hata
Niahidi chochote Daudi wakifuzu Simba.
Yani hawezi kufuzu, mimi ndo nakwambia, yani kwamba yani hawana uwezo wa kufuzu hiyo mechi.
Nipe ahadi yoyote Daudi.
Hamna cha ahadi, lakini kwenye uhalisia tu Simba hawezi kufuzu. Yaani hilo nina uhakika kabisa, Simba kufuzu hawezi kufuzu kabisa. Hicho nina uhakika kabisa. Wewe utakuja kukumbuka hii kauli yangu video hii nitakwambia kabisa Simba hawezi kufuzu katika mechi yake ya mwisho. Anakuja hapo kuaga haya mashindano hapa, wanabaki mtaani. Na huku kombe la ligi kuu Tanzania bara Yanga kama kawaida tunachukua, na Yanga mwaka haifungiki. Yaani haifungiki maisha, labda ifungwe na mahakama pekee. Alafu tukirudi kule kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, vile vile bado Yanga tuna nafasi kubwa ya kuchukua kwa sababu tumejipanga vilivyo kabisa kuhakikisha tunachukua makombe yote mawili.
Nikushukuru sana Daudi.
Asante, na mimi nikutakie siku njema.
Okay, asante sana.
Asante.